Mwenyewe kwamba tupate uzoefu ndio tunachokitaka na sisi hicho.
Inatosha sasa. Ishatosha.
Inatosha.
Ya, safari hii mimi naomba baada kama tutoki jeshini basi sasa hivi tutafute makocha wakubwa tuende nao. Tutakapoenda na makocha wakubwa tutaenjoy.
Julio kasema nyinyi wa Tanzania mna visununu na makocha wazawa.
Na makocha wazawa nao wana visununu na wachezaji ambao wanawaita.
Adel Amrouche mlimpigia kelele kwamba analeta wachezaji wa nje, ameingia Morocco karudisha hawa ameenda. Kwa nini msiwape credit makocha wazawa?
Kwani jana hujakiona makocha wazawa walichokifanya?
Wamefanya nini?
Unabishana na mchezaji.
Ile inatokea Mauricio Sarri alibishana na Kepa Arrizabalaga.
Ya, sio kama vile sasa, sio kama vile.
Kama aligoma kabisa Kepa kufanywa.
Lakini baada ya pale kilichofuata lazima mchezaji akalishwe chini aambiwe.
Wewe unajuaje kama hajaambiwa?
Ya, kwa sababu ameambiwa wakati tayari saizi anasherehekea hela zake alizopewa za zawadi. Ya.
Kwa hii kauli aliyoiongea Hemed Morocco huyo huyo alishawahi kumgomea Dickson Job kuitwa national team sababu alimgomea kucheza namba 2.
Yes. Sababu alimgomea yeye kama mnakumbuka ilikuwa baada ya kwenye AFCON.
Yeah. Kwenye AFCON. Kwa hiyo yani hao
Kwa hiyo na huyu naye atamgomea sasa.
Sasa unaona sasa. Wewe unasema achukuliwe hatua.
Ya.
Saa hizi tena una
Nimesema hivi, hachukuliwi hatua, sio achukuliwe. Umeona?
Ndio.
Wenzetu yule ambaye umemtolea mfano yeye alichukuliwa hatua, si ndio?
Baada ya
Ya. Sasa huyu atachukuliwa hatua na nani? Wakati sasa hivi kila Mtanzania ni muoga.
Ndio usubiri sasa.
Lakini ile ni hali mimi
Kila Mtanzania ni muoga.
Ndio.
nadhani lile tukio lina tafasiri tofauti tofauti, inategemea kwa kila mtu, lakini kwa mwana michezo anayefuatilia kuna muda mechi ambayo watu wote wanaitaka kama ile, kila mtu anahitaji kuacha alama.
Yes.
Kuna muda ishu ya majeraha huwa kama sio sababu ya kiufundi ambayo mwalimu ameiita ni ya majeraha, mara nyingi huwa ile ari ya mtu na hamu ya mwenyewe kujiamini kwamba naweza nikaendelea huwa ina room kwa mwalimu yeyote kiufundi, huwa ina, ila ingekuwa sababu ya kiufundi ameitwa kwamba nimeona kuna kitu una delay akagoma, hiyo kidogo unaweza ukaidiscuss kwenye upande wa nidhamu.
Naweza nikaendelea. Fundi.
Lakini hali ya mtu aliyetoka kwenye ameumia akatibiwa akasema ana uwezo, ile ari huwa ipo kwa mchezaji kwamba bado nina kitu cha kuofa, afu hii mechi naitaka, huwa ipo kwa sababu sio ya kiufundi ya kwamba umeitwa kwa kukosea.
Akasema na uwezo wa kuendelea.
Kwa hiyo kwangu mimi tafasiri yangu ni ile mwili una moto, unaiona mechi unaitaka, unao uwezo wa kuendelea,
Nakumbuka hakuwa kitu kibaya.
Kwani wakati anaumia hajarudi?
nidhani.
Baada ya kuumia akatibiwa akarudi ndani.
Yes.
Nakumbuka kwenye issue ya concussion kuna suggestion ambayo ilitolewa, nafikiri alikuwa Harry Redknapp.
Yeah. Yeah.
Alisema kama mchezaji amepata concussion na tunahisi hawezi kuendelea, kuwa kuna option ya kwamba baada ya muda fulani arudi uwanjani, kwa sababu kuna muda, kwa sababu kagongana kichwani, tunaamini kwamba huyu hawezi.
Yes. Arudi, yes. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio sababu ya kiufundi, lakini kwa sababu ni issue ya concussion, tutoe muda ambao anaweza akarudi.
Hawezi. Yes. Yeah.
Na ndo hata hiyo tunazungumza issue ya Kepa.
Yes.
Ulikuwa umefika muda wa penalty,
Yeah.
si ndio?
Yes.
Nani alikuwa anataka kufanya sabu aingie golikipa ambaye ana uwezo wa kudaka penalty.
Very
Hivi alikuwa Willy Caballero.
Ilikuwa Willy Caballero.
Caballero kwenye penalty kwa mzuri sana.
Yeah.
Lakini Kepa akamwambia, kwa sababu alikuwa anajua kinachofanyika hapa, Willy Caballero anatakiwa aingie kwa ajili ya mchongo wa mimi naweza.
Yes. Yeah.
Naamini usiamini, Kepa alidaka penalty, mpiga penalty ndo alikuja kuzingua.
Alidaka kuzingua, yes.
Kwa hiyo Kepa yeye kazi yake aliifanya kwamba mlikuwa mnataka mtu akuja kudaka, alicheza penalty.
Alifanya, yes.
Na ile mimi naungana na Elbogast. Unajua.